Ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo hapa kwenye mto wa Wami, daraja la Wami, eneo ambapo kumekuwa na ajali ya gari ambayo limezama hapa, lori limezama hapa ndani ya mto huu wa Wami, nyuma yangu kidogo tu hapa, na gari ilizama ikiwa na dereva ndani yake, na tangu Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 6 ndipo ambapo ilikuwa imezama, lakini baada ya siku tatu mbele, jana gari imefanikiwa gari kubinuliwa kidogo, kwa sababu ilikuwa imemkandamiza dereva kwa ndani, binuliwa na mwili umeopolewa tayari. Sasa kwa sababu ni kina kirefu, gari hata kuonekana haionekani, inaonekana tumeweka alama, wavuvi walipanda kule, walishika chile chini wakaweka alama ambapo watu wa uokoaji wanatumia pale alama kwa ajili ya kuokoa. Sasa jana ilifika hapa gari maalum ambayo inatumika kwa ajili ya zoezi zima la uokoaji wa ile lori, na ikafanikiwa kulitoa kidogo lori, kuliinua na yule binadamu akatolewa kule chini. Lakini changamoto ambayo iko hapa ni kwamba wale watu ambao wanatakiwa kuokoa ile gari ama kuitoa gari ndani ya maji wanahitaji kupata fedha, na mama ambaye ni mmiliki wa lori yeye ndo ambaye anagharamia gharama zote za fedha ambayo itatumika kuliondoa gari kutokea chini na kulipandisha juu. Sasa hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Mama anasema ametumia fedha nyingi sana so far. Ametumia fedha nyingi. Ile gari ilikuwa ndani yake na makondakta wawili wako hospitali, yeye ndo anawagharamia lakini tangu juzi yuko hapa mpiga kambi, analala sababu hapa kuna umbali kidogo kutokea Wami mpaka pale Msata, analala kituo cha polisi nje. Lakini chakula na vitu vingine. Gari yake ile anasema ni gari ambayo ni gari pekee ambayo yuko nayo na alipambana sana kuipata. Alipoipata kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, na ile gari mpaka kufikia kuingia barabarani aitumia kama milioni 83 hivi. Gari imeingia barabarani kwa mara ya kwanza, ni siku ya kwanza imepata mzinga na imetumbukia hapa kwenye mto. Kwa hiyo ana fedha nyingine ambayo inaweza kumsaidia kwa ajili ya shughuli za kuitoa gari, na wale jamaa wanataka milioni 5. Walifika hapa makubaliano hapa na pale, na mpaka sasa wamekomaa kwamba bila milioni 5 hawaitoi gari hapa ndani. Mama amechanganyikiwa, ana msiba wa dereva, ana wagonjwa wawili wako hospitali na bado ametumia gharama nyingi sana, mali yake imepotea, lakini anatakiwa kuwa na milioni 5 ili kuweza kuiondoa gari ndani. Tuzungumze kidogo na mama mwenyewe atuelezee namna ambavyo hali imefikia mpaka sasa na gari ikiwa bado haijatoka humu ndani.
Mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote kinachoendelea. Wananiambia hawezi kutoa hili gari mpaka nitoe milioni 5.
Hadi gari inafika hapa, ni nani ambaye alishiriki kuifanya ifike?
Mkuu wa kituo ndo alishiriki hapa ifike, kwa sababu yeye ndo alikuwa anawasiliana nao. Na nilipofika hapa kabla haijaja ile gari nilimwambia naomba mniambie gharama kabla hamjafika, kwa sababu mtakuja hapa tutashindwana, itakuwa mtihani. Wakaniambia haina shida, tukija hapo tutaelewana. Walipofika wakaniambia hawana nyororo ya kuvutia kwanza lile gari kabla hawajatoa mwili wa marehemu. Baadaye wakaniambia kuna sehemu inakodishwa hizi nyororo, bei gani? Wakaniambia 300,000. Nikamwambia 300,000 sina, nisaidieni na 200,000.
Ni nani sasa unaongea naye? Wahusika wa gari.
Wahusika wa gari.
Imetoka wapi? Imetokea wapi mpaka kufika hapa?
Inatokea Kitonga, ya Kitonga.
Kitonga kule, imetokea Kitonga.
Na imetokea Kitonga. Kwa hiyo nilipowapa pesa wakaleta hiyo nyororo, wakaondoka zao, wakabaki mmiliki wa gari naye anaendelea na kazi. Kila nikimwambia
Walikuja kwa ajili ya kazi yako tu, kulikuwa na kazi nyingine hapa?
Walikuja tu kwa ajili ya kazi yangu, ila baadaye walisaidia pia, kuna magari yalikuwepo hapo juu wakatoa. Lakini kwa sababu mimi ndo nimeliita na mimi ndo nimetoa gharama hizo.
Na wakulipwa kwenye hao mengine?
Hamna wakulipa kwa sababu mmiliki wa ile gari hayupo. Hajatokea mpaka leo toka ipate ajali pale.
Kwa hiyo baadaye walimaliza wakafanikisha mwili ukatolewa.
Wakatoa mwili, walipotoa mwili wakaniambia ili gari utalitoa asubuhi. Nikamwambia sawa. Nilipofika asubuhi na waita kwenye eneo la tukio, wakaniambia bosi wetu akasema usifanye kazi mpaka mfanye mazungumzo.
Bosi wao ambaye wako naye kwenye timu au wamemwacha alikotoka?
Wamemwacha walikotokea huko. Baadaye naongea naye bosi ananiambia mimi nahitaji milioni 5, ilibidi nije kwa milioni 10. Ila tu nimekupunguzia, kwa hiyo utatoa milioni 5. Nikamwambia mimi milioni 5 sina. Akasema basi kama una milioni 5. Baadaye nikaenda kituoni kwa mkuu wa kituo nikamuelekeza, akamuita yule jamaa kuongea naye. Akasema yeye hawezi kufanya kazi bila milioni 5. Kwa hiyo wamepaki hapo na mimi bado niko hapa, hata hatima yangu sijui. Huko na wagonjwa Tumbi ambapo wananitegemea mimi. Sasa sijajua hapa itakuwaje.
Na wagonjwa waendeleaje kule?
Bado hawako vizuri. Leo anafanya operation yule aliyovunjika mguu mara mbili na mkono.
Na yule mwingine?
Yule mwingine anaendelea vizuri kidogo, nashukuru.
Kwa hiyo ulipokuwa unazungumza na bosi ulimwambia alizungumza mkuu wa kituo hawakukubaliana bei.
Hawakukubaliana bei.
Walitaka kwanza ifike tu hapa.
Walitaka tu ifike hapa kwa sababu naona kitu kikubwa kilichowakwaza, kilichowaumiza wao, walitaka wakitoa ule mwili alafu waanze kuongea na mimi. Sababu wanajua nina shida, gari yangu iko huko ndani, kwa hiyo wakiniambia ile bei yoyote nitatoa. Sasa mimi sina uwezo huo kwa sababu niliopitia ni magumu na yote yani nimehangaika mimi mwenyewe peke yangu, hakuna msaada wote niliopata.
Na una siku ngapi hapa tangu umefika?
Leo na siku ya 4 toka nimefika hapa.
Maisha yako unaishi, unalala wapi, unakula wapi?
Nalala polisi. Jana tu Ndio nimelala hapo nini Msata juu, kwa sababu nilichoka sana, naenda kutafuta chakula, nikaamua nipumzike pale pale.
Polisi wanalala sehemu gani?
Nje natandika mkeka nalala.
Aisee. Na kidogo japo tufahamishe, maana wakati mwingine ukishirikiana mambo kama haya mtu anatamani kujua bosi, pengine gari ilikuwa na bima ama
Bima yangu ni ndogo sana, ilikuwa na bima ila ni ndogo bima yangu. Yeah.
haiwezi kusaidia kwenye hili gari yako ngapi kumiliki kwenye hasa kwa upande wa malori na magari kwa ujumla?
Haiwezi kusaidia. Gari yangu ya kwanza, sijawahi kumiliki gari.
Na ina muda gani tangu umeichukua?
Nilipoinunua ina muda kwa sababu nilikuwa naitengeneza kidogo kidogo. Ehe, nimetengeneza kwa muda mrefu sana.
Au ulichukua kwa mtu?
Nilinunua kwa mtu.
Ukawa unaelekea. Ulichukua kati ikiwa bado haikuwa sawa.
Haiko sawa, nimeirekebisha mwenyewe taratibu mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo juzi ilikuwa ndo safari yake ya kwanza.
Baada ya mambo yote. Kwa hiyo tangu umekuwa mkononi mwako haikuwahi kufanya safari yote.
Haijawahi kufanya safari yoyote. Ndo mara ya kwanza imeanza kusafiri.
Na umetumia gharama ya shilingi ngapi mpaka sasa kuirekebisha na kuweka sawa mpaka inaingia barabarani?
Milioni 83.
Kwa hiyo ilikuwa milioni 83 umeweka, sasa ndo unapata dili ya kwanza.
Ilikuwa napeleka chumvi Arusha.
Na alikupa dili unamfahamu, mlizungumza vizuri?
Nilizungumza naye vizuri ingawa si mfahamu kwa kumuona ya.
Kwa ana kwa ana. Okay. Na haja kupiga simu baada ya mzigo wake nini, ushachukua advance au yote?
Nilichukua advance, nilichukua 800,000 ambayo niliweka mafuta. Niliweka mafuta 700,000, pesa iliyobaki nilimpa dereva imsaidie matumizi yake barabarani.
Lakini haja kupiga simu kwambia si mzigo nini?
Alinipigia simu nikamwelekeza hali halisi, kwa hiyo hajanitafuta tena. Alinipa pole, akasema hangaika, atakapofikia basi utanijulisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo sofa hauna fedha ya kwamba unaweza ikakutosha kutoa gari kwa sababu
Hapana, sina fedha. Hicho kiwango sina kabisa. Nilitumia gharama nyingi sana kuihudumia hiyo gari, na huu pia mtihani niliopata huko hospitali kote natakiwa pesa, ni mimi pia naitegemewa. Kama hivi leo ndugu wa marehemu bado wananisubiri mimi, wanataka kusafirisha ile maiti.
wala kusubiri ndio ufanye chochote.
Wananisubiri, wananipigia simu kila wakati, naambia nakuja.
Gharama za kusafisha maiti wewe.
Wananiomba hivyo mchango nitoe. Bado hajazikwa, anasafirishwa kesho.
Naenda wapi?
Anaenda Moshi.
Anapelekwa wapi? Kwa mwili utazikwa Moshi. Okay, na nani ambao utasafiri kati ya wale ambao unafahamu, mkewe au pengine familia, na wewe mwenyewe utakuwepo?
Ilibidi niwepo sasa kutokana na kipingamizi cha hili gari bado halijatoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua nafanyaje. Kule wananihitaji na hapa bado sijamaliza shughuli zangu. Nilijua toka asubuhi nitamaliza kutokana na ahadi yao ya jana walionitolea. Naomba nisaidiwe, pengine wanaweza kuongea na hao watu wenye hivyo vyombo basi hata wakanipunguzia bei. Nipate kukamilisha hili zoezi kwa sababu bila hivyo nitakuwa nimefeli. Nakaa hapa naogopa kwa sababu chombo changu hakina usalama. Muda wote watu wanaweza wakaingia wakafanya kitu chochote. Na mimi ndo kwanza naanza kupambana. Naomba nisaidie, kama kuna mtu ana chombo basi anisaidie kwa gharama za nafuu.
Kabla shughuli ya kuamua kupambana na biashara gari ya kununua lori uingize mtano, ulikuwa unafanya shughuli gani bibi?
Nilikuwa nauza nguo Kariakoo. Nilikuwa naingiza taratibu taratibu sana kwa muda mrefu sana mpaka inakamilika.
Ulikuwa unamuingizia kwa installment yule mtu mmiliki wa gari au ulikuwa unaituza sehemu afu ukampelekea?
Nilikuwa naituza sehemu na nilipomaliza nikarekebisha hivi vitu vyote, nimenunua taili. Kwa hiyo nilikuwa nanunua moja naweka, siku nyingine nikipata hela nanunua moja naweka mpaka limekamilika.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo sio yani unachotaka ni gari itoke hapa.
Mimi naomba gari itoke.
Iwe ni kwa kupunguzwa bei wala wa mtu akaongea nao pale, ile iwe ni kwa kupata fedha za kuwasaidia. Sasa ukifika wakati umeshindwa, basi hata hiyo hela ipatikane wapi ya kutoa.
Waje kutoa hiyo gari. Naumia sana kuacha hapa gari yangu. Naumia sana sana sana.
Una familia kama nyumbani, pengine watoto umewaacha hapo?
Nina watoto na yule mgonjwa mmoja yuko pale nyumbani kwa sababu hawezi kwenda kwao mpaka awe sawa.
Mmoja ndio yuko hospitali.
Mmoja yuko hospitali.
Huyu mkondakta mmoja
Yuko nyumbani kwangu. Namhudumia mimi mpaka akae sawa ndo aondoke nyumbani kwake.
na watoto pale wawili.
Na watoto wawili wadogo, mmoja na miaka 10, mmoja na miaka 8.